Laiguanani Mheshimiwa Gabriel Ferahe wena tumenye peetumi kabisa orguma. Kwa hiyo naomba tafadhali DJ wasimamishe waheshimiwa mgeni rasmi tafadhali, na baba yetu mchungaji tafadhali. Baba yetu mchungaji unaweza kukaribia tu hapa, na atakaye mkabidhi mchungaji ni baba yetu Laiguanani mkuu. Asante sana mgeni rasmi Papa Mari Nigwanalo. DJ tafadhali, wakati tunaendelea na hiyo utaratibu tafadhali. Kiomondo Laiguanani Gabriel asogee na katibu wake na makamu wake na ule Laiguanani mwingine tafadhali. Na takabidhi maiki kabisa kwa viongozi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Laiguanani mkuu anamwambia mchungaji, kazi yangu kubwa ni ya kufungua tu hapa, na baada ya hapo nitakukabidhi uweze kuiwekea baraka za Bwana ili Mheshimiwa Gabriel aweze kukabidhiwa na Mheshimiwa mgeni rasmi tayari kwa ajili ya kazi. Karibu sana baba yetu mchungaji.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kipekee kwa siku ambayo ametupa siku njema katika eneo hili la Ngabobo ambalo kuna jambo ama tukio hili la heshima sana kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye pia ni diwani, ambaye kwa hekima yake Mungu ameendelea kumuinua katika wajibu mwingine. Ninaamini kuna jambo kubwa ambalo jamii hii imeona, ama wanafamilia ama wanaukoo ama ndugu wote, ndio maana wameona kwamba wampe tena heshima nyingine ya kuwa kiongozi katika jamii. Ni jambo kubwa, naamini viongozi wote wanatoka kwa Mungu, si ndivyo wapendwa? Basi kwa nafasi hii niliyopewa fupi, tutulie tuombe kwa ajili ya hatua inayofuata. Mungu
Kwa Bwana.
Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hebu tupige tena makofi na vigelegele. Naomba pia sasa tusimame kwa pamoja wakati mgeni rasmi anakabidhiwa ili aende kumkabidhi. Naomba wote tusimame kwa pamoja. Wakati anaenda Mheshimiwa Laiguanani mkuu amemkabidhi mgeni rasmi ili aweze kumkabidhi Mheshimiwa Gabriel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Ndugu viongozi wote mlioko hapa na ndugu kaka yangu mheshimiwa, naomba nichukue fursa hii, maneno mazuri ya kukuasa, ya kukushauri na kukuongoza ameyasema baba yetu mchungaji. Mimi nasema kwamba hii ni ishara ya mamlaka ambayo umepewa katika jamii yako. Kaitumie kwa kutenda haki na sio kuwa na shingo ngumu kuonea watu. Tunaamini yale maneno ambayo amesema mchungaji tutayaishi. Nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu akubariki na kuongoza katika kazi zako za kila siku. Na nitakukabidhi ishara kwamba sasa tumekuwa rasmi katika mamlaka. Asante sana.
Hebu piga makofi wakati mheshimiwa anamkabidhi. Hebu piga makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi anamkabidhi mheshimiwa hiyo rungu kwa ajili ya mamlaka aliyopewa. Hebu piga makofi na vigelegele tena tafadhali. Na baada ya hapo nitamkaribisha baba yetu mchungaji, ataenda kumtakia baraka. Kai ikiwa monusinto mono kenye wale wenzi wao tafadhali wafika hapa mbele ili wapate maombi kwa maana ya kuwatakia baraka za Bwana. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi, ubarikiwe sana na Bwana. Karibu baba yetu mchungaji kwa ajili ya Kiomono na Romono tafadhali. Karibu sana baba yetu mchungaji. Tayari mheshimiwa mgeni rasmi ameshakabidhi. Hapo tunahitaji tu apate baraka tukae kwa Mungu wetu.
Basi wapendwa, katika mambo yote tunayofanya, Tunahitaji Mungu atutangulie, na hata katika kazi zetu zote tunazozifanya tunahitaji baraka za Mungu, kwa kuwa ndizo zitakazotutia nguvu na kuweza kuyafanya yote kwa utukufu wako. Basi pokeeni baraka za Mungu ili zikakae juu yenu katika utumishi wa
Mkuu, tafadhali wapate nafasi ya kukaa. Wakati mheshimiwa viongozi wetu wanakaa ili tuwape nafasi ya salamu mbalimbali,
Naa ekitupurutuo peenap enkang emenye kake enap iyiok pooki.
na huyu tumemchagua ili aongoze jamii yake, lakini si jamii yake, ni jamii yote.
Sana sana etejo apa Irmaasai edol enkerai lainyang'oki eitu edol menye.
Sana sana Wamasai wana usemi, wanasema mtoto anaweza akaona kitu kabla baba yake hajaona,
Ore ake peedol entoki torrono natii enkang enye peelaikino neliki iyiok.
na akiona kitu ambayo iko kwenye hii familia yao, yeye anaweza kawaambia viongozi wakuu.
Amu mikidol nai iyiok amu kilamilama metaa enoshi toki natii keju ake ina.
Kwa sababu wao hawawezi kuona kwa sababu wako mbali, kwa sababu sasa yeye ndo atakuwa mwakilishi wa kusema yale yanaendelea kwenye familia.
Najoki naa natupuruo olaiguanani entayiolo amu olaiguanani sujusuju aliki ntorrok inyi pookin osidan.
Na anawaambia familia hii kwamba sasa ndio wanamwambia ule kiongozi mazuri na mabaya.
Ning'uraa olaiguanani nkera menat, ning'uraa nkera okishin.
Na wewe kama kiongozi uliyechaguliwa waangalie watoto yatima na wajane na wale ambao wako chini kiuchumi.
Ore nena nitalaikine nikiturua niliki atua laiguanak apik atua laiguanak le mila.
Na kila ambacho umeshindwa kuwasaidia waambie wale viongozi wengine wakuu wa mila.
Ajo taduo ore paabaiki inewueji najoki ashe naleng amu kijo ashe naleng.
Na amefika mwisho akasema asanteni sana. Hebu tumpigie makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nimkaribishe Mheshimiwa Laigwanani kiongozi wetu mkuu Tanzania, Mheshimiwa Joseph Ole Paserian, naye aseme jambo. Karibu sana. Hebu tumpigie Laigwanani lang makofi na vigelegele jamani. Karibu baba.
Ntasupa taa pooki, airoroki ntae tenkarna e Yesu Kristo. Loi entagwenya, wageni wetu. Mimi kwa jina naitwa Joseph Ole Parserian, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Siha na mpaka sasa naishi eneo hili. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha wote kufika katika eneo hili kusherehekea jambo hili ambalo limefanyika kimila, na pamoja tumeshiriki na viongozi wa makanisa pamoja na serikali. Ndugu zangu nawakaribisha kwa sababu hata mimi pia ni kama mwenyeji, kwani nyumbani kwangu si mbali sana na eneo hili. Ndugu zangu wa Maasai, bahati mzuri siamini kwamba kuna Maasai ambaye hajui Kiswahili. Tunaomba muwape viongozi wenu ambaye mnawasimika uongozi. Lakini nikamilishe kujitambulisha vizuri. Nimesema naitwa Joseph Ole Parserian. Mimi ni Alaigwana, ni mkuu wa Malaigwanani wote wa Kimaasai Tanzania na hata Kenya. Mimi niliposimikwa uongozi tulishirikiana na Wamasai wenzetu wa Kenya. Tunayo ofisi yetu katika eneo la Ormelili, kata ya Ormelili, kwa ajili ya eneo letu takatifu Endonyo Morua. Tunayo eneo letu pale, wenyeji wa maeneo haya wanafahamu, na ofisi yetu iko pale. Tunafanyaga mikutano yetu ya kitaifa Kimaasai pale, na mara nyingine tunafanya hata huko Monduli kwa ajili ya tendo letu la awali ya vijana Irmoran kupeleka Eunoto.
Sasa baada ya hapo, nawaomba ninyi ndugu zangu Wamasai, tunasema tumekubali tunasomesha watoto, lakini inawezekana bado, inawezekana wako wengine wanaombea Mungu mtoto afeli ili akachunge, lakini hilo tuache. Kama kuna mtu wa namna hiyo acha. Lakini vile vile tulinde ardhi. Napata shida sana katika ninyi kwa ajili ya kutelekeza ardhi. Nilishafanya mikutano wilaya ya Kiteto, Simanjiro, na hata kesho kutwa nitakwenda tena kule Kiteto. Lakini tatizo kubwa tunatelekeza ardhi. Mjanja anakuja na kudanganya, unampa ardhi, wewe unakosa mahali pa kuishi. Kisha ondoa ardhi, hairudi tena. Lakini mwisho nawaomba tusaidie viongozi ninyi raia. Kiongozi wa kifamilia kama huyu pia ni kiongozi katika ukoo yule. Akiwaomba ninyi au akiwaita, muende mumfuate, mumsikilize. Kama ni kumsaidia mtoto asome, sio kwa mali yake, ni kwa mali yenu ninyi mliomsimika uongozi. Leo mnampenda, lakini si ajabu kesho mnaanza kumuona kama ni shetani, kwa sababu atakwambia tumsaidie huyu, tumsaidie huyu, unaanza kuchukia. Mwisho, kwa sababu mimi sio mtu wa kuhutubia sana leo hapa, angalieni wamama wetu wajane, wasisumbuliwe na wale wanayomiliki ile ukoo, wale wana ukoo, na watoto wao wasome vizuri kama wengine wote. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana, ninawapenda na nampenda Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumpigie laigwanani wetu makofi na vigelegele kabisa. Ashera baba, toa Ngai, nakushukuru sana kwa hekima.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mganga mkuu wa serikali, tambua pia na uwepo wa madaktari wengine na kipekee mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Laigwanani mkuu wa Tanzania, niseme natambua pia malaigwanani wengine wote walioko hapa. Mheshimiwa mchungaji mkuu wa jimbo, chukua nafasi hii pia kuwatambua wachungaji wote ambao wako hapa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba ya mwenyekiti, pamoja na madiwani wote walioko hapa pamoja na mimi, waheshimiwa viongozi wote wengine wa serikali na vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa waimbaji pamoja na wasanii mlioko hapa, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa wadau wetu wa maendeleo Afrika Amini Alama, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa viongozi wengine wote meza kuu, na waheshimiwa sana ndugu zangu wananchi wa Ngabobo, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimuni tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika nilikuwa nimewamisi sana. Leo ni takriban kama mwaka mmoja na nusu tangu nimetoka hapa kuja kuomba kura, alafu mkanipa nyingi za kutosha. Kwa ujio wangu leo hii naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa dhati kabisa kutoka moyoni kwa kuniamini na kunipa kura za kutosha. Lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika na kunikutanisha na nyinyi. Nadhani ule ukiwa ambao nilikuwa nao kwa kuwamisi leo umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa mimi Mwenyeji wako hapa, kwa ridhaa na ruhusa yako, naomba niseme machache hasa yanayohusiana na siku 365 za mama yetu Mheshimiwa Rais Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wote tunajua kwamba mama ameshatimiza mwaka mmoja ofisini na historia ilijiandika tarehe 19 mwaka jana mwezi wa 3, wakati kwa sababu ya ubora wa katiba yetu alichukua ofisi na katika mabadiliko ya uongozi baada ya kuondokewa na kipenzi chetu alikuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mama amekuwa mahiri baada ya kuchukua ofisi, akaondoka akaja na kauli mbiu ya kwamba kazi iendelee, kwa maana ya kuenzi waliomtangulia wote, kianzia na baba wa taifa, akaja Mwinyi, akaja Mkapa marehemu pia, akaja Kikwete, akaja Magufuli awamu ya 5, sasa hivi naye marehemu. Akasema kazi iendelee, kwa maana ataheshimu, ataenzi maono yote ya waliomtangulia. Ni kweli tumeshuhudia kazi anazozifanya, na niseme kwamba jimbo letu nalo tumeendelea kunufaika kwa juhudi zake za kutaka kutuletea maendeleo. Kwa sababu ya muda nitataja sehemu chache sana kwa haraka haraka, lakini mtakubaliana na mimi kwamba tangu jimbo hili lizaliwe hatujawahi kupata fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara kama wakati wa awamu ya serikali ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumepata shilingi bilioni 2.3, na kwa sababu barabara ya King'ori ilikuwa ni kero kubwa na inahudumia wananchi wengi, tukasema fedha nyingi ziende pale, kwa hiyo tulipeleka pale shilingi bilioni 1. Ile milioni 500 ndio tukaipeleka huko milimani, ikafanya fanya kazi ndogo ndogo, lakini barabara ya King'ori nadhani wale ambao wanaipita wanaiona ilivyokaa sasa hivi, inaonekana kwamba kuna barabara. CCM oyee! Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusahau kwamba mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo nikiteleza nikasema CCM ni halali kabisa, ni kama Mkristo mwenye imani kubwa, mwenye imani kweli kweli hawezi kusema lolote bila kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sekta ya barabara tumekwenda vizuri na kazi inaendelea vizuri. Lakini pia mwaka jana mtakumbuka mwezi Januari tulihangaika sana. Watu walinyimwa kwenda likizo kwa ajili ya kujenga madarasa. Watoto wetu walifaulu kwa wingi, ikabidi lazima tufunge mikanda tuhakikishe kwamba tunajenga madarasa, watoto waweze kuingia madarasani. Lakini mwaka huu nadhani watu hawajahangaika kwa sababu ya juhudi za mama yetu. Alituletea fedha zinazotokana na Uviko 16, 19. Alituletea fedha kwa ajili ya kujenga madarasa shilingi bilioni 1 na milioni 400. Kwa fedha hizo tulipata madarasa 70 kwenye jimbo hili. Na ninaamini kabisa hamjafuatwa na viongozi wa halmashauri kuja kudai fedha, kuja kwa masukuma, muuze kuku na mbuzi kwa ajili ya kujenga madarasa. Piga makofi mengi kwa ajili ya rais wetu. Huko ni kwa sekta ya elimu. Sekta ya afya nako pia tumenufaika. Kwa tarafa ya King'ori tumepata zahanati, tumepata kituo cha afya pale King'ori kile cha Mareu, kazi inaendelea, karibia kinamalizika, wote ni mashuhuda. Lakini pia zahanati nyingi zimepata fedha na kazi zinaendelea kuboresha zile zahanati, na mtukubaliane na mimi kwamba ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri lazima tuwe na afya nzuri. Kwa hiyo mama naye ameangalia hilo, anatuboreshea vituo vya afya, anatuboreshea zahanati. Lakini si hivyo tu, tulipata milioni 300 kwa ajili ya kujenga kituo cha Mapokezi ya dharura pale kwenye hospitali ya wilaya. Kazi pale inaendelea na muda si mrefu atamaliza ile kazi. Itakuwa sasa yakitokea matatizo kuna mahali pa kukimbilia haraka, ukapokelewa, ukapata huduma ya haraka haraka na ukaweza kuhakikisha kwamba watu wetu hawapotezi maisha ovyo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya umeme pia makandarasi wako jimboni wanasambaza umeme. Na wako kule King'ori, Ngabobo wameshamaliza William? Bado, lakini kazi inaendelea. Msiogope, muwe na imani kwamba kazi inaendelea. Na hakika kabisa mpaka mwisho wa mwaka huu hakuna kijiji ambacho kitakuwa hakijapata umeme. Sekta ya maji pia nayo tumenufaika, tumepata fedha nyingi. Kuna mradi ambao unachukua maji kutoka kule mlimani kupitia Ngarenanyuki na Ngabobo. Vifaa vilishakuja, sijui diwani, kazi inaendeleaje? Na hakika kazi inaendelea, maana vifaa vilishaletwa. Tunaamini kabisa kwamba kufikia mwisho wa mwaka kata hii nayo itakuwa na maji. Ndugu zangu, kuna mengi ya kumzungumzia mama, lakini niliambiwa kwamba nisingojee kuja kufukuzwa, ila nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Laigwanani mpya aliyepata rungu leo. Bwana, tunakuombea Mungu akuongoze. Musa alipoambiwa kwamba aongoze wana wa Israeli alisema hapana, labda uambatane na mimi. Mungu akamwahidi akamwambia, mimi nitaambatana na wewe, na aliweza kuwavusha wana wa Israeli. Tumeshapata baraka hapa, hiyo fimbo yako imeombewa. Tunaamini kazi iliyokabidhiwa utaifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, baada ya hayo machache nikaketi ili mwenye mkutano aendelee na kazi yake. Asante. Nimekumbushwa kumbe mgeni rasmi nilisimama hapa kusema tu kidogo kidogo tu kama mwenyeji wako, lakini sasa nichukue nafasi hii kukaribisha, maana mkutano ni kwako, uweze kusema na hadhara hii na uwaeleze yote yale ambayo ulikuwa umepanga kuwaeleza. Karibu sana.
Naomba tupige makofi, naomba tusimame wakati mgeni rasmi anasimama tafadhali. Hebu piga makofi wakati anakuja tafadhali. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tusimame, tusimame kidogo, tusimame kidogo, turuke Kimasai kidogo. Nimefurahi sana, nilikuwa naona tu kwenye TV Masai mnavyoruka. Kidogo tu turuke kidogo tu. 1 2 3. Tena asante sana. Naomba nina orodha ndefu hapa kwa heshima na taadhima. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa kaka yangu Gabriel Kinua ambaye umetuwezesha tukae hapa au tukutane siku ya leo. Mheshimiwa mbunge anaokuwa mbunge wangu zamani, nitasema hapo baadaye, baba yangu John D, kaimu katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, kaka yangu Daktari Mgimba, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arumeru na Siha, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Meru, mama yangu pale, lakini waheshimiwa madiwani wote wa Siha, Arumeru na Longido. Mambo ya Longido hapo. Longido oye! Asante sana. Lakini mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa Siha na mwakilishi mkurugenzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Meru, viongozi wote wa dini mloko hapa, lakini mtendaji wa kata na kijiji, wenye viti wa vijiji, viongozi wa kimila, lakini kwa namna ya pekee nimtambue mkuu wa Malaigwanani nchini, na wewe nitachukua namba yako alafu tutateta. Lakini pia niwatambue Malaigwanani wote ambao mko hapa, lakini wageni waalikwa na wanakwaya, mmeimba vizuri kweli kweli, hongereni sana, hongereni sana. Ndugu Ndugu zangu, pia ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwanza kabisa naomba nami niungane na wote ambao wametangulia kusema kumshukuru kwa dhati kabisa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia fursa ya kukutana siku hii ya muhimu ya leo ambayo tumeshuhudia kaka yangu akikabidhiwa madaraka makubwa kabisa ya kuhudumia jamii. Lakini pili, napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuamini kupitia Wizara yetu ya Afya inayoongozwa na Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu akisaidiwa na naibu wake Daktari Godwin Mollel, lakini ana makatibu wakuu wawili. Katibu wetu mkuu anaitwa Profesa Abel Makubi akisaidiwa na Daktari Asif Shakaragi, na mimi hapa sehemu ya utaalamu naitwa Daktari Alfred Edson Sichalwe, ambaye nilifikiri kwamba niko Kilimanjaro, kumbe niko Arusha. Niwape kidogo. Arusha we! Arusha we! Basi ndugu zangu, ili tukio limekuwa la muhimu sana. Kwanza nimefurahi kukutana na mbunge wangu, lakini na diwani wangu yule pale. Naomba asimame kidogo. Diwani yule, wiki mbili kabla sijateuliwa, nilifanya kikao kazi katika halmashauri ya Meru, na yeye nilimwalika katika kikao kile. Aliyosema abaki nayo na Mwenyezi Mungu alisikia, na muombe endelee kuniombea. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi katika mkoa wa Arusha kwa miaka 2 na miezi 8 kabla Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mheshimiwa Rais haja akaniteua na kuniweka niweze kufanya kumsaidia kwenye kipande hiki cha kusimamia huduma za afya nchini. Lakini kipekee tena nimshukuru sana kaka yangu Daktari Godwin Mollel kwa kuniamini nije nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu katika historia ya Kimasai, lakini na sisi kama serikali namwamini, namshukuru sana sana sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amesema hapa. Sasa mbunge naibu wetu waziri pamoja na mbunge babangu hapa John D. Haya ni mabrudoza, wanafanya kazi kweli kweli. Tuwapongeze sana. Sasa hawa waheshimiwa peke yao hawezi kwenda pengine kufanya kazi peke yao. Wako waheshimiwa majembe yangu ambao nimekaa nayo muda mrefu, wanaitwa madiwani. Madiwani oye! Mnasikia hasa hawa ndo kama wachezaji akina Messi. Mimi nimekaa nao karibu miaka 14 katika halmashauri. Kwa hiyo najua umuhimu wenu. Hongereni sana. Ndugu zangu, naomba wenzangu wameongea maneno mengi sana. Lakini siku zote huwa nasema kwamba na mheshimiwa kiongozi wa dini mchungaji amesema kwamba tushike nini? Umesema vizuri sana. Ila tusimwache Mungu. Na viongozi wanatoka kwa Mungu. Lakini mnajuza wananchi, lazima tujuze wananchi wako wapi. Hawa wananchi wa Ngabobo hapa wako mkoa wa Arusha, si ndivyo? Mkoa wa Arusha, wilaya gani? Arumeru, si ndivyo? Tarafa gani? King'ori. Napafahamu King'ori na nishafika sana pale nani. Kutoka tarafa tuenda kwenye kata gani? Ngabobo. Kijiji gani? Ngabobo, si ndivyo? Kumbe wananchi wako wapi? Kwenye kijiji cha Ngabobo. Sasa ukienda kwenye kijiji ukianza kutafuta tena utakuta kuna Wamasai, si ndivyo? Alafu kuna makabila mengine. Sasa Wamasai mna utaratibu huu kwamba lazima muwe na kiongozi wenu. Sasa ndugu zangu, wajibu wa serikali amesema Mheshimiwa mbunge kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maendeleo hasa miundombinu. Hiyo kila mtu anaona, umeme mnaona, maji serikali inaendelea kuboresha na miradi inaendelea. Huko Mheshimiwa mbunge amesema. Lakini katika sekta ya afya mmeshuhudia, na mimi huko ndo mdau. Tumefanya mambo makubwa na mambo yanaendelea kufanyika, na nyinyi wenyewe ndio ambao mnafanya. Lengo letu ni nini? Miundombinu hii ambayo serikali inaboresha, Tunataka nyinyi muwe sehemu ya miundombinu hii ili mwisho wa siku muweze kumiliki huduma zinazotolewa kwenye kituo. Ile ni mali yenu, zisimamieni barabara. Usio watumishi wanao kwenda pale wanakuja na kuondoka, lakini nyinyi mko hapa, mtaendelea kuwa na ile zahanati au kituo cha afya. Sasa umuhimu wa kiongozi wa Laigwanani, na bahati nzuri nilikuwa najua umuhimu nani Laigwanani wakoje kwa sababu nilikuwa niko Arusha. Moja, sisi kama serikali tunataka kuona wanatusaidia kwenye kuelimisha na kuhamasisha jamii katika masuala ya elimu. Elimu ni kila kitu. Uongo jamani? Nimwambia mwenyewe pale ana digrii ngapi? 2. Uongo kweli? Lakini wakati hata kule Ngorongoro kipindi fulani niwahi kwenda, kuna watu wana hadi na ma PhD, wana digrii 2, 3, ni wamevaa Kimasai, wanachunga ng'ombe wao. Maana yake wanachunga ng'ombe, wanafuga kisasa kwa sababu wana elimu. Si ndivyo? Ngabobo oye! Ngabobo oye! Hivyo sasa ni mategemeo ya serikali kwamba utaendelea kutusaidia kwenye kuhamasisha na kuelimisha wananchi wetu juu ya umuhimu wa elimu, watoto kwenda shule na kuondosha au kuelimisha, kutoa mila potofu au kinzani ambazo zinaenda tofauti na matarajio ya serikali. Ukatili wa kijinsia, hilo nalo ni sehemu ambalo linatokea kwenye jamii na tunategemea wewe uende kutusaidia. Katika sekta ya afya, sisi ndio tunakutegemea kulikoni kabisa, kuliko nafikiri sekta zingine zote. Moja, utatusaidia sana kuelimisha jamii kuhusu hii kutumia miundombinu hii au uwekezaji mkubwa ambao serikali imeweka kuhakikisha kina mama wana wajawazito wanakwenda kliniki mapema, lakini sio kwenda kliniki tu, waweze kujifungulia katika vituo vyetu. Hatutaki kuona mama anajifungulia nyumbani alafu akafia nyumbani. Hilo hatulitaki. Tunaomba hilo hatulitaki. Na katika hili Mheshimiwa Rais ametamka kabisa kipaumbele chake katika nani sekta yake ni kuhakikisha kwamba huduma mama na mtoto zinaboreshwa. Mheshimiwa wetu waziri Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, yeye ameweka wazi kabisa kwamba tunataka ubora wa huduma. Sasa ubora wa huduma sisi kama serikali tuna kwetu na ni jamii mna kwenu. Serikali inaendelea kuboresha, kwa hiyo tunaomba sana waendelee kuhamasisha wananchi wetu watumie vituo vyetu vya kutolea huduma. Watoto hawa wazingatie lishe kamili. Hapo hutafanya kazi peke yako. Uzuri wewe ni mheshimiwa diwani, kuna mganga mkuu wa halmashauri na timu yake, utafanya kazi nao, watakuelekeza namna cha kufanya ili kuhakikisha kwamba jamii yetu wanakuwa na lishe au afya safi, kwa sababu ukiangalia, nimepita huko mabonde yapo, watu wanalima, chakula kipo cha kutosha. Ndugu zangu, mambo ni mengi, tutaendelea kuwasiliana, lakini ni matumaini yetu kwamba swala la ulinzi na usalama katika kaya, mtu mmoja mmoja, kaya na jamii yetu ni muhimu sana. Hili lazima ulidumishe kwa namna yote ile, na ndio maana umepewa hiyo rungu ikiwa ni ishara ya mamlaka kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi. Kwa hiyo sisi ni matumaini yetu kwamba utatumia hilo rungu kwenye kutenda haki ili sasa kudumisha ustawi wa jamii. Mwisho, naomba nichukue fursa hii tena kukupongeza sana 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 kwa tukio hili la leo. Ni tukio kubwa kabisa katika historia ya maisha yako. Ukiona umati kama wote huu wamekuamini na kukuteua wewe, basi ujue kwamba una deni kubwa la kuwatumikia kulingana na jinsi ambavyo wao wangetamani wapate. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, mbaki kuwa na amani. Mimi nawashukuru sana wabunge wangu Godwin Mollel na baba yangu pale John D. Tunaendelea kufanya kazi kama nilivyowaambia, ni watu makini, wanafanya kazi kweli kweli. Na Mheshimiwa Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, amekusalimuni sana sana sana. Alipenda sana awepo mahali hapa. Baba yangu pale ni shahidi kwamba kuna kazi ambazo kweli zimesababisha kwamba asifike hapa, lakini natumaini nimemwakilisha vyema. Uongo kweli? Uongo kweli? Nashukuru sana, asante sana, kila la heri.
Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Hebu piga duonga hiki nono roho penyo jamani.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu wa Israeli akubariki. Labda wakati tunaendelea, Mheshimiwa mbunge anahitaji kusema, ana jambo kidogo anahitaji kusema. Karibu Mheshimiwa.
Ngabobo safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa na ruhusa yako, kuna tangazo nilisahau kuliweka kwenye hotuba yangu, nikaomba kibali kwa mratibu hapa kwamba niliseme. Mwaka huu ndugu zangu, mwezi wa 8 tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Nimesimama hapa kuwaomba ndugu zangu wa Ngabobo na wananchi wote wa Meru kushiriki vizuri kwenye ile sensa, kwa sababu sensa, idadi ya watu kufahamika, inasaidia mamlaka kugawa rasilimali kwa haki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ngabobo, kile kipindi kikifika, mshiriki kisawasawa.
Hii Ngabobo ni
Tunasikilizana ndugu zangu?
au ni kata?
Hilo moja. Lakini pili, sasa hivi kuna zoezi
Sio mwenyeji sana, lakini nilishakuja mara hii mara ya pili.
la kutengeneza anwani za makazi. Nadhani mwenyekiti wa halmashauri unalijua hili, mwakilishi wa DEDI unalijua hili. Niendelee kuwaasa ndugu zangu kwamba mtoe ushirikiano mkubwa, kwa sababu dunia inabadilika. Huku tunapokwenda tunataka mtu usihangaike, kama ni huduma uletewe nyumbani kwako. Kwa hiyo muendelee kutoa ushirikiano ili zoezi liende vizuri. Mwisho, mganga mkuu nadhani alisahau kuwakumbusha kwamba bado kuna tishio la Uviko 19. Tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini mganga mkuu wa Kilimanjaro alisema kwamba tuhakikishe kwamba tunachanja. Ngabobo hoye! Asanteni sana.
Aya, asante, hebu tumpigie mbunge wetu makofi kabisa. Tohorudunga irangara bunge lang. Asante sana. Barikiwa sana Mheshimiwa. Labda kwa nafasi hii wakati tunajiandaa kwa ajili ya zawadi, Mheshimiwa mgeni rasmi.